Amesema mahakama yake haina.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu leo Februari 24, 2022 imemwachia huru aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dar es Salaam, Ramadhani Madabida na wenzake watano baada ya serikali kushindwa kuthibitisha mashtaka dhidi yao likiwemo la kusambaza dawa bandia za kufubaza virusi vya ukimwi. Madabida ambaye pia ni ofisa mtendaji mkuu wa kiwanda cha Tanzania Pharmaceutical Limited cha Dar es Salaam TPI na wenzake walikuwa wanakabiliwa na mashtaka matano likiwemo la kusambaza makopo 7776 ya dawa bandia za kufubaza virusi vya ukimwi ARV aina ya antiretroviral, wakijaribu kuonyesha kuwa dawa hizo zilikuwa halali na zimetengenezwa nchini. Uamuzi huo wa kuachia huru umetolewa leo Februari 24, 2022 na Hakimu Mkazi Mkuu Huruma Shaidi wakati kesi hiyo ilipoitwa mahakamani hapo kwa ajili ya uamuzi kama washtakiwa wana kesi ya kujibu au la. Mbali na Madabida, washtakiwa wengine ni mkurugenzi wa operesheni wa TPI Seif Shamte, meneja masoko Simon Msofe, mhasibu msaidizi Fatma Shango pamoja na wafanyakazi wa bohari kuu ya dawa MSD Sadiki Materu na Evans Mwemezi. Hakimu Shaidi amesema upande wa mashtaka uliwasilisha mashahidi 13 na vielelezo zaidi ya 10, lakini umeshindwa kuthibitisha mashtaka dhidi ya washtakiwa wote, hivyo amewaachia huru washtakiwa wote. Mashtaka mengine ni ya kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu kiasi cha dola za Kimarekani 98,506, kushindwa kuzuia kutendeka kwa kosa, kutengeneza dawa bandia za kufubaza virusi vya ukimwi na kuisababishia hasara ya serikali ya dola za Kimarekani 98,506. Mimi ni Nezia Morris na hii ni Global TV Online. Endelea kutufuatilia pia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook, tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mambo vipi Tanzania? Naitwa Mpoki, ukipenda niite Bepari wa Kiaya, ukipenda niite Mkanyaga Mboga. Nakaa Kigamboni, napita juu ya maji, chini ya maji kuna samaki, ndio maana naitwa Mkanyaga Mboga. Ninachotaka kukwambia leo na kuvuta kwenye ulimwengu wa kidigitali. Ndugu yangu, kijana, babu, bibi, wewe Sister Dune niangalia, wasichana wa chuo, wavulana wa chuo, wewe unayefanya biashara, nataka nikwambie kuhusu Yellow Card Academy. Yellow Card Academy ni sehemu ambayo unaweza ukaenda ukapata elimu. Ingia kwenye website yetu ya Yellow Card Academy, kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Nilishai kukwambia ukizaliwa maskini ni kosa la mzazi wako, ila kufa maskini ni kosa lako. Unasubiri nini? Twende kwenye uchumi wa kidigitali, ndio dunia ilipo sasa hivi.